Kiwango kizuri kilichoonyeshwa na timu ya taifa Taifa Stars kikahitimishwa leo hii kwa bao safi la kuelekea mwishoni mwa mchezo lililowekwa wavuni na Shomari Kapombe, wakati Taifa Stars ikipata ushindi muhimu katika michuano ya fainali za CHAN zinazoendelea katika nchi tatu za Tanzania, Kenya na Uganda, na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi la B ambapo ndipo Stars ilipo. Katika mechi ya leo Stars ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ngumu ya Mauritania, katika mechi ambayo Mauritania tangu mwanzo wa mchezo walionekana dhahiri kwamba wao mpango kazi wao ulikuwa ni kuhakikisha wanazuia zaidi na kisha kushambulia kwa kushtukiza. Stars walionyesha kiwango cha juu wakimiliki mpira katika muda mwingi wa mchezo, wakipiga pasi nyingi zaidi, wakifanya majaribio mengi kufika katika lango la Mauritania ambayo ilikuwa ikizuia zaidi na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza. Shomari Kapombe alifunga bao hilo kutokana na pasi safi kutoka kwa Idi Nado, ambayo hii ni mara ya pili anatoa assist katika michuano hii, kwa sababu katika mechi ya kwanza ambayo Stars walishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso, bao mojawapo lilitokana na krosi yake ambayo iliwekwa wavuni kwa kiwango bora kabisa cha kumalizia kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala aliyefunga kwa kichwa. Lakini leo hii Idi Nado akafanya hivyo tena kwa kutoa assist, bonge la pass ambalo liliwekwa wavuni na Shomari Kapombe kwa miguso miwili, mguso wa kwanza, mguso wa pili, kamba, na hivyo kuwapa furaha wa Tanzania ikipata ushindi wa pili mfululizo na kuweka rekodi katika fainali za CHAN ambapo Tanzania hapo kabla haijawahi kupata ushindi katika hatua ya makundi mara mbili mfululizo. Ni historia mpya kwa taifa la Tanzania katika fainali za michuano ya CAF. Leo hii Stars walionekana tangu mwanzo wa mchezo kwamba walideserve, walistahili kupata ushindi kutokana na kiwango bora kilichokuwa kikionyeshwa katika muda wote wa mchezo. Tangu mechi inaanza mpaka inakamilika, ni Stars ndio waliokuwa wakionekana kuwa na shauku zaidi ya kutaka mabao, wakimiliki mpira zaidi katika muda wote wa mchezo, wakifika zaidi kwenye eneo la mpinzani wao ambayo ni Mauritania na kufanya majaribio mengi zaidi ambayo mwisho wa siku wakapata walichostahili kutokana na kiwango bora chini ya usimamizi wa kocha Hemedi Morocco, ambaye kwa mara nyingine tena anaipa ushindi Stars na kuiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua zinazofuata za michuano hii ya CHAN kwa msimu huu. Stars leo hii katika eneo la umiliki wa mpira ilimiliki zaidi mpira kwa kiwango cha asilimia 67 dhidi ya asilimia 33 tu za Mauritania, na hivyo kuashiria namna gani ambavyo Stars iliukamata zaidi mchezo tangu mwanzo wa mechi mpaka mwisho. Stars ilikuwa imemiliki mpira hivi kutokana na ukweli kwamba kwenye eneo la passing, yani mbali na hii possession, kwenye kupiga pasi leo hii pasi Stars ilifanya vizuri zaidi kwa sababu ilipiga pasi 508, kati ya hizi pasi 410 zilifika kwa usahihi, ilhali Mauritania katika dakika zote 90 walipiga pasi 245, huku pasi zilizofika kwa usahihi zilikuwa ni 158. Lakini sio pasi tu kufika, namna gani timu ilifanya majaribio ya kutaka kufunga Stars, licha kwamba Mauritania muda mwingi walikuwa wakipaki basi katika mfumo wao ambao kwenye makaratasi ulionekana kana kwamba ni baada ya golikipa 3-5-2, lakini kwenye kucheza muda mwingi Mauritania walikuwa na wachezaji mpaka wanane katika kuzuia, na hivyo kuwapa wakati mgumu Stars ambao walikuwa wakimiliki zaidi mpira, lakini kulifikia lango la Mauritania haikuwa kazi nyepesi. Ni kwa sababu hiyo Stars kwenye mashuti leo hii walipiga mashuti 11, mawili tu ndio yaliyolenga shabaha kutokana na kile nilichotaka kukielezea juu ya ulinzi madhubuti wa Mauritania ambao bila shaka benchi lao la ufundi liliingiwa na uoga kutokana na kiwango bora walichokionyesha Stars katika mechi dhidi ya Burkina Faso, ambayo Stars walimiliki mpira kwa zaidi ya asilimia 60 na kupata ushindi wa mabao 2-0 baada ya kupiga mashuti 19, kati ya hayo 8 yakilenga shabaha. Makali yale ya Stars katika mechi ya utangulizi, mechi ya ufunguzi waliocheza dhidi ya Burkina Faso, pengine ndio iliyofanya benchi la ufundi ya Mauritania ambalo katika mechi yao ya kwanza walitoka bila bila dhidi ya Madagascar, leo hii wakaingia na formula moja tu kuhakikisha wanapaki basi waishambulie Stars kwa mipira ya kushtukiza. Matokeo yake wao katika dakika zote 90 za mchezo kwenye mashuti walipiga mashuti matano tu, lakini yaliyolenga shabaha yalikuwa mawili sawa na Stars.
Shuti la pili la Stars kulenga shabaha ndilo mwisho wa siku likawapa bao la ushindi lililowekwa wavuni na Shomari Kapombe, ambaye kwenye makaratasi alikuwa ni beki mbili, lakini kwenye kucheza muda mwingi wa mchezo alikuwa akipanda kuongeza mapana ya uwanja, lakini wakati mwingine akifanya underlapping, kuingia ndani, na ndicho kilichotokea. Mpira ulimkuta kutoka kwa Idi Nado akiwa kama miongoni mwa washambuliaji wa Stars katika tukio hilo. Ndiye aliyekuwa mbele zaidi pengine kuliko hata Saaduni, alikuwa ndiye mshambuliaji kinara na kuweka mpira wavuni kwa utulivu mkubwa kana kwamba ni mshambuliaji. Shomari Kapombe alichokifanya ni uthibitisho vile vile juu ya kile kinachoonekana, kinachoakisi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa taratibu za CAF, huku Mauritania ikiwa ni ligi nambari 18 kwa ubora kwa mujibu wa CAF. Shomari Kapombe kwa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliomalizika alifunga mabao matatu, akatoa asisti 3, akicheza nafasi ya beki mbili kwenye klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuonyesha namna gani aina ya uchezaji wake, beki wa kulia wa kisasa ambaye timu inaposhambulia anabadilika na kuwa kama mshambuliaji. Leo hii akainufaisha Stars kwa bao hilo ambalo liliwazawadia Stars kutokana na kiwango bora kilichoonyeshwa na wachezaji wote leo hii, kuanzia kwa golikipa wao Yakub Suleiman, lakini mabeki Ibra Bacca, Dickson Job, Mohamed Hussein Tshabalala, viungo Mudathir Abbas alianza na Yusuf Kagoma kabla baadaye Kagoma kutoka kuingia Ahmed Pipino ambaye naye alitolewa baada ya Pipino kuumia na hivyo kuingia kwa Shekhan Ibrahim. Lakini Faisal Salum Feitoto, Abdul Hamis Suleiman Sopu alikuja kutoka baadaye na kuingia Saaduni, lakini alikuwepo Idi Nado, Clement Mzize, Walid. Stars waliendelea kuonyesha kiwango bora na kupata ushindi waliostahili katika mechi ya leo hii. Kiwango kizuri kilichoonyeshwa na timu ya taifa Taifa Stars kikahitimishwa leo hii kwa bao safi la kuelekea mwishoni mwa mchezo lililowekwa wavuni na Shomari Kapombe, wakati Taifa Stars ikipata ushindi muhimu katika michuano ya fainali za CHAN zinazoendelea katika nchi tatu za Tanzania, Kenya na Uganda, na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi la B ambapo ndipo Stars ilipo. Katika mechi ya leo Stars ilipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ngumu ya Mauritania, katika mechi ambayo Mauritania tangu mwanzo wa mchezo walionekana dhahiri kwamba wao mpango kazi wao ulikuwa ni kuhakikisha wanazuia zaidi na kisha kushambulia kwa kushtukiza. Stars walionyesha kiwango cha juu wakimiliki mpira katika muda mwingi wa mchezo, wakipiga pasi nyingi zaidi, wakifanya majaribio mengi kufika katika lango la Mauritania ambayo ilikuwa ikizuia zaidi na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza. Shomari Kapombe alifunga bao hilo kutokana na pasi safi kutoka kwa Idi Nado. Hayo hii ni mara ya pili anatoa assist katika michuano hii, kwa sababu katika mechi ya kwanza ambayo Stars walishinda kwa mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso, bao mojawapo lilitokana na krosi yake ambayo iliwekwa wavuni Mohamed Hussein Tshabalala.